Vyama mingi ambazo ziko na kwa political registrar party, tulipoenda huko kuregister chama chetu tulikuwa na vyama 1260. Tangu 2022 watu wamekuja kusajili vyama 1260 apart from zile vyama zilikuwa. So hizi vyama, political party registrar alipoketi chini akaona kati ya hizi vyama 1260 ni vyama vingapi ambavyo vimeweza kulingana na sheria ya Kenya na katiba, na wakapata vyama 30 peke yake. So kati ya hizo vyama 30 wakapata ni vyama tatu ambazo vijana wamezingatia uso wa nchi kwa ujumla. It is not a regional party. So wakaamua wakasema, kwa sababu sisi tumezingatia, sisi kwa ile vyama tatu, sisi tulikuwa mmoja wa zile vyama ambao tulipewa certificate yetu ya provision certificate, na tukapewa uwasio na mkuu wa registrar party, political party, akatuambia sasa ni wakati wetu tuingie mashinani tutafute members ili tukue independent kama vijana, na ndio maana tuko katika mashinani sasa. Najua kuna changamoto ambacho watu wanauliza, tumekuwa kwa vyama tunasajiliwa, wengine wanasema tunaenda kupiga kura tunachukuliwa details zetu. Hapana. Tofauti na ile mfumo uliokuwa hapo nyuma miaka zile zingine, mtu alikuwa anachukuliwa ID yake anarejistiwa kwa chama bila yeye kujua. Sasa registrar political party ameamua this time round lazima wewe pia uhusike kwa kuregister katika chama ambacho unataka. Na ndio maana tuko na process, tumepewa process ya kuregister mwanachama. Lazima tuweke ID namba yako, tuweke jina yako ya kitambulisho na tuweke namba yako ya simu. Tukiweka hizo vitu zote watakutumia OTP code. Ile OTP code ukipeana kwa mtu ambaye anakuregister itamaanisha kwamba umekubali kukuwa mwanachama. Na tofauti na hapo miaka zile zilizopita ilikuwa tu mimi nachukua ID ya mtu na namregister without the concept of that person. So ndio maana tumekuja sasa tuko mashinani na tunawaelimisha kwamba hiki chama cha vijana, kwanza nataka nikwambie ndugu yangu Eliud, iwapo vijana wanataka kuwa katika uongozi, wasijaribu kuenda kwa hizi dominant parties, kwa sababu mimi nimewahi jaribu, na inapofika wakati hawa viongozi wakuu wa vyama wanakuanga na watu wao tayari kuwapea certificate. Wewe utakuwa umetumika kuuza hii chama, ikifika mwisho utakuwa umepewa certificate. So ndio maana tunaambia vijana, ingieni kwa vyama ambazo vinaibuka kama PAL, Prosperity Party Alliance, ambayo inajumuisha vijana, haina uongo, haina ukora. Sisi hatuna watu wa kusema ati huyu ni member tumpatie direct ticket. Hapana, lazima tuende kwa mchuano. Na sisi tutakapoenda kwa mchuano kama vijana, ndio tutapatia vijana fursa ya kujoin hizi vyama zingine kubwa. So naomba vijana watumie vyama ambazo zimeibuka, wawachane na hizi vyama kubwa kwa sababu watawacheza. Yeah.
So.